Ile kitu imewaumiza wasanii wote Tanzania, niwe mkweli, na pengine imewaumiza hata baadhi ya wasanii kutoka kule kule Kenya, kwa sababu kila siku watu wanapigana kuiweka Tanzania sawa, kuweka East Africa pamoja, na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye inamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Yeye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza inabidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nitakupa mfano mmoja. Mimi pia, mimi ni Chino. Nilikuwa dansa, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Marioo, nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers, si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa.
Makofi kidogo na habari.
Uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo kwa kuendelea kumwombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So